Alexander TV for professional update.
Wao wanainama.
Mwe mniinama bwana, wa baba wa mama, mko wapi? Eh? Watu wanatakiwa kuinama, wa mama, wa baba, wa vijana, tupunguze bangi kwenye kuinama. Mimi nimeshakuwa jingo mzee. Alebo ambochi masuku. Alebo ambochi masuku. Oshimo cho isuko nili imba ine. Shisho la jingo ale. Lakini ebe ni nabe la jingo ale yo. Unaona mama jingo nginda kyuba wangeni tu obo. Lakini nishimu imbwa sana na banyu.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Kwa sababu havitakiwi kabisa, havitakiwi mtu kunywa bangi na wewe huko unajiweka ya kwamba wewe ni mlokole. So unaona hao wa vijana ambao tulikuwa nao hapa, nyinyi wenyewe mliwaonaje? Si mliwaona kama ni wavuta bangi tu.
Hiyo ni kweli.
Wengine wanavuta bangi tena wanaanza kunitupia miosi huku kwenye mdomo wangu. Sasa zile njoo bangi zenyewe na vile njoo vitu ambavyo mimi niko nataka kusema ya kwamba nilitaka hao vijana tuikae nao hapa, ila wengine wavuta bangi wote waweze kuona bangi sio mzuri. Unaona? Nimesema ya kwamba msio mnashika shika kuku za watu, wanasema tumezaliwa. Nikasema basi kama kumezaliwa mtoto huyu ni mwingine mkongomani mpya. Kwa hiyo tu hiyo hali ya lobolo lobolo hii tuachane nayo.
Okay.
Tuachane nayo kabisa. Tuko wakongomani, tuko wakongomani uniforme, uniforme. Kama vile wanafunzi wote wanavaa tu nguo ya masomo uniforme. Ndio kisi tulivyo sisi.
Poa. Nishukuru sana brother kwa mashauri na labda niweze kusema tu neno la mwisho kwa mashabiki bila kumsahau hata yule brother ambaye aliyekununulia simu. Basi.
Asante sana mashabiki wote ambao wameshaenda Marekani na mashabiki wote ambao wako hapa. Emoda tuko naye hapa sasa hivi. Ameshaenda Marekani, lakini Emoda tu kitu ambacho tunaweza kumshauria na ataviona huku, aache roho ngumu, aache roho ngumu. Baba yake Emoda mimi ni babu yangu asukulu wa mpenda, ni babu yangu, wale njoo wajomba zake na kambo yangu. Ana roho ngumu sana ule mtoto wa babu yangu. Lakini tunaweza sema ya kwamba aachane na roho ngumu. Mimi baba yake Emoda ni babu yangu sana. Maana wa Emoda ni Watombwe. Na hao Watombwe njoo wajomba zake na kambo yangu mimi. Nitaweza sema tu Emoda achane hizo hali, lakini namshukuru Mungu atamgeuza huko Marekani alipo. Nitaweza sema kitu kingine kuhusu wa P-Boy. Wa P-Boy ni wasanii wazuri sana. Mimi P-Boy ni mtoto wa dada yangu. Ni mtoto wa dada yangu, mama yake ni binamu yangu. Mtaweza sema wao nao wao wanafanya kazi za usanii, maana ule usanii ni kitu ambacho kinaboresha watu na kuboresha wasanii wengine. Msanii hatakiwi kuwa na magomvi. Na hao wengine sijui wa polio. Ni bora mimi napendaka siku moja wao wanajichanga vizuri sana. Maana wao wanaendeleza hizo kazi zao za filamu. Lakini wanajikuta kila mtu yuko kwenye kundi yake, kila mtu yuko kwenye kundi yake. Mimi nawapa tu mashauri, wao wanaunganwa kitu kimoja, wao wanafanya kazi na wao wanaalikana kila wakati. Kama ni wakati wa P-Boy wanaalikwa na wale wa polio, wanaenda kufanya kitu ambacho ni kitu cha kufunza filamu. Sio kwenda kufanya kazi ya kuwekeana masumu, mnanunua masoda sherehe ile, tena mnaanza kuweka masumu ila wale ambao wanaowafuata muwaue. Sio vizuri sana. Mfanye kazi tu iende njema basi. Na kila mtu huku aseme kule kwa mapolio, kule kwa nani? Folio.
Kwa follow.
Kwa bafolo.
Yeah.
Tulikula sana mpaka sisi wenyewe tukaona wasanii wenzetu wametulisha vizuri sana. Hatukusikia hata maumivu ya tumbo wala hatukusikia. Ndio vizuri. Sio wewe unakula kwa mtu tena unasikia sikia tumbo yote inakatakata, sehemu ndipo kula njoo kwenye niliwekea sumu. Hii sio hali. Na hivi vingine vitu ya kuwazawaza, tumbo lako limeshakuwa na minyoo au inami. Unakula tu ugali kwa mtu afu unasikia tumbo inakukata. Tuachane hizo hali bwana.
Wao wanainama.
Mwe mniinama bwana. Wa baba wa mama mko wapi? Hata mimi hivi ni kila ugali kwa mtu fulani afu niseme hivi, sio vizuri.
Nimekula ugali kwa Patkofu ayu. Kwa Patkofu ayu mimi ni mtoto wa myomba yangu. Yuko Marekani yeye naye. Nimekula ugali kwa bakitoto, alafu ndio hivi nasikia tumbo yote. Ile mambo ya kuwaziwazia ile tuachane, ile ni mambo ya bangi tu. Au inami ni minyoo tu ambayo inakuzuru ndani ya tumbo. Watu wanatakiwa kuinama, wa mama, wa baba, wa vijana, tupunguze bangi kwenye kuinama. Tusiwe na hizo hali. Kwa hiyo tu njoo hiyo mashauri yangu ambayo mimi nawatakia wasanii wetu wa ndani ya kambi. Na kama kule Bunagana kwa ndugu zetu kutoka Bunagana Kongo kwetu, kama kuna wengine wao wanakuja kujiunga na sisi. Wao wanakuja, sisi tunawapenda. Mimi nimeshasema mambo ya lobolo tuachane nayo. Hata kama mimi nitafuata hapa niende nikafuate kule Bunagana, kule binti hatakiwi kunikataa. Anakokufuata ni mimi ndugu yako Mkongomani. Wewe pako leo tu na Mrundi, lakini kwa mambo ya kuoana haitakiwi ubaguzi. Ukitaka kuolewa na Mrundi, Mrundi ni mtu. Ukitaka kuolewa na Mtanzania ni mtu. Mkongomani akitaka kuoa wewe Mtanzania, tuwe sawa na tu tunajenga mambo. Kuoana kuna mambo paka ubaguzi. Mimi sitaolewa na Mkongomani, nitaolewa na Mtanzania mwenzangu. Yeah. Tanzania mwenzako si ni kama vile kaka yako tu. Watanzania wengi waolewe Kongo, Wakongomani wengi waolewe huku Tanzania. Tunatafuta wepo bwana. Hiyo Watanzania mtake wepo wa Kikongomani, wa Kitanzania. Kwa hiyo tu haya ndio mashauri yangu ambayo nimesema. Watu wao waniinama, wapunguze bangi. Kama leo wa vijana wanaiba ni mabangi tu ambayo inajaa ndani ya tumbo. Sasa atapunguza nini? Acha ibe kuku ya watu kwa sababu ipunguze hilo ulevi ndani ya tumbo. Wa vijana waache bangi wana, na wa vijana waache kuiba. Kuibaiba ni mambo ambayo inawapa watu susi sana. Mimi sipendaki mwizi. Mimi kama mimi sipendaki mwizi. Bora tena nimpende mchawi kuliko mwizi. Mwizi ni mtu mchokozi, mchokozi wa ajabu. Wengine wanakuja wanatembea na magaro kwa sababu wapate kukunyesha nyumba nani maji. Nyumba inakuwa imeshawahi kunywa maji nyumba. Mimi tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuona nyumba inakunywa maji. Sasa wewe unaleta gari yako, hiyo nyumba iliomba maji. Hiyo ndio mashauri yangu wa vijana wajitengeneze na wao wanatoa aibu. Sio kila mara kusifiwa sifiwa, hawa vijana wa hapa ni wavuta bangi, wanakuwa wanapenda magomvi, sio sifa mzuri. Mtakutana na wengine ambao wako nguvu sana zaidi, ambao wanawazidi, watawatwanga siku moja, mnakuja kujisikia aibu ya buriburi. Kwa hiyo tu tunaacha magomvi. Mtu akisema nitakupiga, wewe ukimkimbia hauwezi onekana huko mtu. Paka onyeshe zile bangi zako tu na kuona macho ya watu. Watu wengi kama wanapigana ni macho ya watu tu. Akiwa ameshaona watu wanajaa pale umati, njoo anaona huyu jingo mimi nitaweza kampiga. Kweli utaweza ukanipiga kwa sababu sio ule jingo wa nani wa zamani. Si nimeshakuwa jingo wa mzee. Mimi nimeshakuwa jingo mzee. Alebo ambochi masuku. Alebo ambochi masuku. Oshimo cho yisuko nili imba ine. Shisho la jingo ale. Lakini ebe ni mbona nabe la jingo ale yole. Unaona mama jingo nginda kyuba wangeni tu obo. Lakini nishimu imbwa sana nabanyu Eti bikyo babu hatu bumu bolwa mwe ano sibwa wa o ibi nishimu echo. Lakini no mangosa me ano. Tuike malipo mose mamu bano sina chuba. Malipo mose mamu bano sina chuba na wabosa mea hapana longiya wakobola kobola bitu bicho chomea chochomea. Wale bange batu bakyo samea lakini mwakenda mwa yomiomia. Ubeka mona lo mona to samea unaendele iba mu musamba samba onyo viongozi wa mapolisi. Kwa hiyo serikali tida ano sababu yetu bechu chichile ano sababu bechu twaribu chida ni tutengene kama mbona tukio samea bashi wamango yana abalondoka sulu mwachoto sawato undi samea lakini kama wabosamea ta ushibitu longo bya bindulindula bya bitu nobo walwa muisamea lakini wange bamusamewa emobele wangano nike umuntu ana usamea obongo bwasamewa paswicho wala bwana nungenga kelo obitu yose bitwalo eta elebelete emu etutu ole omunyaka walo etanala bamanga bamunikia shetani wayo baka munyu wa mya iyo 5 watende ni wabele shetani wa bona no shetani ole malu yana na kale okyo shetani obwani bo oyo baka mwana wa mya iyo 5 mwana wa mya iyo mi bibi era bimitombo inose amo abakili ba epumbavu nike Mamwe machache manataka tote ndo onu suku tarehe chibele mwechi wa Ntoba elfu chibele na mabele na bisatu. Asante amanga sana.
Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tumepiga mwingi na Brother Dingo. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma kamera ni mwanangu Picheni. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.